Lakini pia natumia fursa hii kwa kipekee kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameondoa changamoto iliyokuwa inatukabili muda mrefu ya deni la ZECO, kwa maana ya kuondosha ile changamoto iliyokuwepo. Hilo lazima tulishukuru sana na kupongeza, na hili inathibitisha kwamba Mheshimiwa Rais ni muumini wa kweli wa muungano wetu. Hilo lazima tulioneshe na Watanzania lazima waelewe hivyo. Kwa hiyo pamoja na hayo ambayo mazuri yanafanywa na Mheshimiwa January pamoja na mwenzako na timu yenu yote, sote tunaupenda muungano. Mimi ndio muumini wa kwanza wa muungano. Katika kuupenda muungano, tunaomba hayo ambayo mumeyakusudia, ambayo mnaendeleza, muyafanyie kazi kwa namna inavyostahili. Lakini naomba nisisitize maeneo matatu kwa haraka haraka. Fursa za kiuchumi Zanzibar, jambo linalopigiwa makelele siku zote. Miaka ya 85 mpaka tunakwenda 2000, wenzetu wa Tanzania bara waliokuwa wanakuja kufanya biashara Zanzibar wanabeba mali kule na wanatunufaisha Wazanzibari. Lakini sijui kimetokea nini hapa katikati. Munahama ndugu zetu wa Tanzania bara, munahamia Rwanda, Burundi, Kenya na Uganda, mnatuacha jirani zenu. Hebu angalieni hapo tunakwenda wapi. La pili, kwenye masuala ya muungano ambayo tunaungana na kwenda kwenye baraza la mitihani la taifa. Hapo hapajakaa vizuri bado. Kuna communication, coordination na cooperation ndogo. Tuweke sawa hapo. Baraza la mitihani liwe na chombo maalumu kinachotambulika kisheria ili kucoordinate, cooperate na communicate baina ya wizara zetu mbili. Tutakwenda vizuri, tunaupenda muungano. Lakini na NACTE pia kwenye elimu ya juu twende hivyo hivyo, tuangalie kinachotambulika Tanzania bara na Zanzibar kitambulike. Tunaomba tufanye hayo, tutakwenda vizuri na muungano wetu Mheshimiwa January na timu yako. Lakini jengine zuri kabisa naomba nilisemee sasa kwa Watanzania wote kuhusu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba mwenyekiti na Watanzania wote mwelewe kwamba imejenga misingi imara ambayo inaweza kulidumisha taifa letu miaka 100 ijayo. Kwa hiyo yale marekebisho ambayo tunaomba madogo madogo yanaendelea kufanyika siku zote, isiwe ni neno la kuleta mjadala. Tunaendelea na marekebisho madogo madogo, katiba yetu iko vizuri na tutakwenda nayo vizuri hata miaka 100 ijayo, kwa sababu kila kilicho ndani ya katiba ile kinatafsirika vizuri. Hiyo implementation hapo ni jambo jingine, wala siingilii, lakini katiba yenyewe kama katiba inatufaa, na ndio maana ikatufikisha miaka 55 hii, na tukiwa tunasifiwa mataifa yote ulimwenguni kwa namna ya muungano ambao tunao. Kwa nini tusiringe? Lazima turinge na taifa letu. Muungano wetu ni mzuri, uko very unique, tunatakiwa na mataifa yote waige kwetu. Sasa ili tuweze kuendeleza haya, hizo changamoto tuzimalize kwa muda ambao unastahili, ili tuweze kujivunia zaidi muungano wetu na kuupenda zaidi muungano wetu. Mimi naipenda Zanzibar, naipenda Tanzania bara, lakini naupenda muungano zaidi kabisa. Asante sana mwenyekiti.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.